I might be misplaced.
Sharo, unasema nini?
Vile nimekuambia tu nashtuka nini?
Sharo, hiyo haiwezekani.
Yes, but I do not argue. I might be misplaced. Yes, but I am worthy.
Wewe utataka niwatafutie pesa wewe na nyanyako ya kuwalisha ama ya kununua soda zaidi asubuhi?
Worthy in the sense that all has never been well. Our girls ain't talking cause of the pain.
Nilikuwa nasema uweze kunisaidia 50 bob niende ninunue soda kwa zenye ulinibuyia last time zilikuwa zimeisha.
Yes. 50 bob peke yake. Na si unajua already nilikuwa nimeshanunua ziko huko kwa keja.
Agony in their stay. Corona is here to stay. With vultures surrounding them, the effect is triplets in delivery.
Kuanzia leo sitacheza na wewe. Magi.
Yeah. Hey.
Mama. Mama. Mama.
Wewe nikikukanya huwezi kusikia wewe.
Mama.
Wewe ni mtoto gani wewe?
Mama.
Acha.
I mean it. But we are busy in daily briefs. Briefing every moment we got. Ain't bad.
Lakini hata hivyo mimi ninafaa kukuweka ndani wewe Cleopatra.
Kile tumebaki nacho ni uzazi wa korona.
Kama kawaida tumefika hapa tena kuwapea mahindi. Tafadhali pigeni foleni. Zingatia, zingatia social distance.
Niongezeko bana, niko na watu wengi.
Kidogo kidogo ndiposa watu wote wapate.
Ah, sawa.
Mama harakisha. Mama, hii inatosha.
Magi, mimi ndo wa kwanza.
Ati wacha mimi nianze, si ile siku ulianza.
Sara, unaonaje?
Wacha kwa pia mimi nianze leo. Basi kuliko tuvutane, Shara anza alafu wewe utafuatisha ukitaka.
Hivyo ndio mimi nataka.
Aya, sawa. Umedai.
Umetaka tu hivyo.
Si ndio mimi natakianga tu.
Wewe pia umedai tu. Sara cheza. Magi, Sara anajuaga.
Anajuanga.
Magi, njoo.
Nini?
Njoo. Cheki mse.
Kwa nini? Kwa nini nini?
Mnanisengenya?
Hapana, wewe cheza.
Hatukusengenywe, cheza tu. Magi, aki udem. Mimi hata sitacheza na yeye.
Hata sinashangaa na yeye.
Magi,
Haki.
Kwani shida ni nini, Sharo?
angalia tu.
Hebu angalia vitu kama hizi.
Magi, Sara, jiangalie tu.
Si hizi ni kutushusha chini. Haki surely.
Jiangalie tu we mwenyewe.
So jiangalie.
Kwani kuna nini?
Sujiangalie ni nini?
Kwani shida ni nini?
Sujiangalie nini mbaya na wewe?
Haki. Jiangalie vizuri.
Kuanzia leo sitacheza na wewe. Magi, wapi jiwe?
Tucheze na yeye. Ndio ile pale, chukua tucheze.
Mimi ndo wa kwanza, tunanijuanga tu. Toka enda kwenu.
Tucheze na yeye. Ni heri tucheze wawili basi.
Cheza. Peke yetu tu. Anatuaibisha village.
Hiyo ni kutuaibisha bana.
Wewe pia umedai tu. Msichana mkubwa tu.
Haki.
Kutuaibisha village na ai. Sara.
A-Tunes on the beat.
Baba,
Nini?
habari asubuhi.
Mzuri.
Nilikuwa naomba shilingi 50.
Shilingi 50 saizi asubuhi ya kufanyia nini?
Ya kununulia sodo.
Soda? Wewe utataka niwatafutie pesa wewe na nyanyako ya kuwalisha ama ya kununua soda saizi asubuhi? Hizi shida zetu hizi. Watoto wanaamka asubuhi wanataka pesa, pesa, pesa na hii corona. Ah. Ah. Ai.
Hii maisha imekuwa ngumu kabisa. Mzee nayo ndo hata hanielewi nikimwambia shida zangu. Marafiki nao ndo wao wamenitenga. Sijui hata nianzie wapi. Hii imekuwa magumu kweli. Nitafanya nini kweli?
Mjukuu yangu, mbona unahuzunika hivyo?
Nyanya, niko na shida.
Una shida gani?
Asubuhi nimemwomba baba shilingi 50 za kununua soda akaninyima.
Soda?
Nyanya, sio soda, ni sodo.
Sodo? Ya kufanyia nini?
Zile vitu wanawake hutumia wakati wa.
Na hiyo si ungeniambia, hiyo sisi zamani tulikuwa tunatumianga manyoya ya sungura.
Lakini nyanya, siku hizi sisi hatujui kutumia hiyo.
Basi wacha niende nikuletee ngozi.
Sawa nyanya, nitashukuru.
Asante. Mjukuu yangu, nimekuletea hii, huo ukitumia.
Sawa nyanya.
Na ukimaliza tena unasafisha, tena unaweka utatumia siku nyingine.
Sawa nyanya, nakushukuru.
Oh, hata mwenyewe ndo huyu.
Nimempata. Na Sara, shida ni nini na wewe?
Ndo nashangaa naona amehuzunika.
Ongea nini bana na wewe? Hmm?
Nyanyangu amenipea hii nitumie.
Ufanyie nini?
Amekupea kitu kama hiyo utumie, niangalia kuanzia kwa kichwa mpaka chini. Sara, chanuka bana. Vitu gani unatuaibisha village?
Hii ni vitu gani unatumia?
Seriously, niangalie tu.
Basi Sharo, si mnisaidie.
Usaidie kivipi?
Mnisaidie tu venye mnaweza.
Unataka kusaidiwa?
Mnisaidie tu mami.
Sure, unataka kusaidiwa?
Mnisaidie tu.
Sharo, si ucheze kaa wewe.
Mcheze kama mimi.
Cheza kaa wewe, mpe form.
Utakubaliana?
Nitakubali Sharo.
Seriously? Ama vile nimekuambia tu unashtuka nini?
Sharo, nasema nini? Sharo, hiyo haiwezekani.
Mbona unapinga na umesema wakupie form?
Nimekuambia sasa unashtuka nini?
Sharo, siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Magi, cheki ati kanalia.
Sinashangaa na sasa analia nini?
Anataka form gani sasa?
Sinashangaa kwani yeye ni mtoto?
Sara, Magi, wacha alia akitaka atatufuata, si ndio?
Eh, ni hivyo tu twende.
Twende. Wacha akilialia hapo bana.
Customer, habari ya asubuhi. Sawa sawa, leo tuko na maji hapa ni safi kabisa.
Sasa
Eh.
umechelewa leo.
Utachukua mbili ama moja?
Moja tu, moja.
Customers, unaelewa tu bei yetu ya kawaida. Eh. Sasa nikufungulia moja tu. Sawa sawa, badilisha hiyo.
Mzee, maji yako ni chafu.
Ah, hii maji ni safi. Wewe huoni mvua inanyesha mingi? Hii inaua hata corona yote kabisa.
Hii maji ni chafu nayo. Hii maji ni chafu.
Hii maji ni safi. Unajua mvua saizi inanyesha ni mingi, sasa hata mwaga yote hapo.
Sasa
Ha?
tufanye hivi, hii inatosha, hii inatosha. Sasa si tutakujia pesa jioni.
Jioni tena.
Jioni pesa nitakuwa nimefanya fanya nimepata
Sasa unajua jioni saa ngapi hivi?
saa 10, saa 10 hapo.
Ah, sawa, nipatie jerikani yangu nienda.
Sasa ukuje jioni, lakini
Ama acha nitembeze hii. Hii jerikani wache ikaa hapa na kujia saa hii tu.
sawa, lakini sasa hii ni chafu.
Haya. Sawa sawa, hakuna shida.
Haya.
Haya, maji safi, maji safi hapa customer. Maji safi, maji safi hapa customer. Sonko ni aje? Utachukua maji? Leo uchukue maji tena.
Kesho labda uchumi iko mbaya.
Uchumi mbaya.
Uchumi mbaya.
Sawa sawa, hakuna shida.
Uchumi mbaya.
Hapa ndio tunakulia sisi pole pole. Customer maji hapa. Customer maji. Sonko. Maji iko hapa, naona uko na samaki nzuri. Chukua maji hapa leo. At least uoshe hizi samaki, naona ni nzuri. Sasa wewe chukua. Customer. Nisaidie tu. Na hizi samaki unauzaje customer?
500, 500.
Wacha nitembeze maji, nitakuja nipelekee mtoto wangu na mama huko nyumbani.
Sawa sawa.
Naona ni safi kabisa. Sasa hii unauza ngapi?
Ni 100.
Na hizi ndio samaki gani hizi ziko na mifupa?
Ile vidonge ndio hizo sasa.
Oh, hizi ndio vidonge. Oh. Sawa sawa, tutaonana. Hata mimi nitafute customer kununua maji. Mboga. Habari ya asubuhi. Leo niko na maji hapa nauza. Sijui kama unaweza chukua. Ya sasa huwezi chukua tu kwa leo. Sawa. Sawa sawa, hakuna shida. Haya.
Maana nakwambia hii corona imetusaidia.
Mazee nakwambia sasa.
Yaani wasichana wanakaa, yani nikaa kuku bana, ukitupa hivi mahindi washashika.
Sasa hiyo kwa usikika chuani peke yake
Acha
Nakwambia
mazee jo.
madharau ati kuku hata alafu wewe ati 50.
si ndio, chwani peke yake unapata dem.
Ah, mazee kwani huko huku dunia gani
Eh
Haya, kwani huko dunia
mazee?
bana, 50 unapataje dem jo?
gani? Ai wewe acha kutuangusha.
Ah, chuani mazee sasa hii.
Kiaje man?
Ah.
Ah, wewe acha kutuangusha man.
Unatuangusha aje? Kwani huko dunia gani
Simunijenge form
Kwani unaishi
mazee?
na dawa 50 basi bana, doa kuna hii corona jo imetuweka chini.
dunia gani?
Chuani peke yake mazee sasa unatoka na mreshi.
Unadai form? Unadai form?
Niko ready man.
Unadai form?
Niko ready.
Uko sure?
Ah, we andai form.
Niko sure.
Huyu msana anadai form, hebu mchapie.
Kama hivi, kama hivi, kama hivi.
Aje.
Sasa utafanya hivi.
Aki wewe bado sijakuwa. Umekuwa wapi na huko nyuma? Machi, Machi. Machi. Habari yako?
Mzuri.
Nilikuwa naomba unisaidie pad.
Ulikuwa wapi tangu saa zile?
Nilikuwa nimeenda kwa ofisi, nilikuwa nimeitwa na mwalimu.
Mwalimu alikuwa amekuitia nini?
Nilikuwa nimepeleka kitabu.
Ulikuwa umekosa?
Hapana, sikuwa nimekosa, nilikuwa nimepeleka kitabu.
Unajua time yangu ya kupeana padi ilikuwa imeisha. Na kupea tu kwa saa hii na utarudia tena, sawa?
Sawa Machi.
Kwenda kumwona Sharon.
Enda nosikawie huko maana wakati huu ni wakati wa corona.
Sawa nyanya, nimekusikia.
Ende norudi haraka.
Sawa nyanya, nimekusikia.
Rudi haraka.
Bye.
Asante.
Sara mambo.
Oya.
Sara hata ukigotewa unapita tu wewe.
Hutaki kusalimia watu. Sara salimianga watu.
Ah, sawa, ishia basi.
Unamjua vipi? Unamjua?
Sio anaitwa Sara.
Ndio, si ni mtoto wa mzee Opata.
Huyu anaitwa Opata.
Huyu mzee mwenye anauzanga maji.
Mwenye anauzanga maji.
Ndo huyo.
Mwenye anauzanga maji huyu.
Bado anauza maji huko.
Si ndio? Hadi leo nimemcheki town.
Amekalia lakini. Cheki nadai connection.
Connection unadai?
Huyu jamaa anadai connection mazee.
Nadai connection na huyo mdemu bana.
Huyu dema anatembeanga na akina Magi, si ndio?
Haya, Magi na Sharu.
Ah, imeiva.
Mnawatambua?
Si ndio? Hao ni mademu wetu.
Si hapo kitaumana kikongori baba.
Ah, si ni hivyo?
Alafu inakuaje? Nipatie form teketeke.
Sasa wewe tulia. Acha tutaongea na akina Magi. Wakikam tutakupea fomu.
Ndio hiyo sasa.
Najua hawezi kosa Magi kwanza, si unaelewa Magi?
Naelewa.
Ni msama form mazee jo.
Ah.
Nakuaminia jo.
Then Sharo. Sharo sasa huyo ndo mnoma.
Sasa huyu ni waya jo.
Magi, umefanya vizuri kunitembelea.
Hata nimeona siwezi kaa home bila kutembelea.
Lakini ile story yetu lazima tumaliziane.
Hiyo lazima tumalize.
Hivyo ndio nakupendanga.
Hatuwezi achia kwa njia.
Hatuwezi achia kwa njia. Ile story yetu lazima tumalize.
Sharo.
Hiyo nayo lazima.
Hey.
Mambo.
Poa, hujui kama kuna corona eh? Mambo.
Poa lakini.
Niambie sasa. Umelia, umeamua kunifuata sasa.
Si ndo nashangaa namuona ashafika.
Sasa umekuja kufanya nini?
Sharo, lakini imebidi.
Imebidi na nini?
Nimekuja tu nisaidie.
Nikusaidie na nini?
Ati nini hiyo?
Unataka nikusaidie na nini?
Nisaidie tu aki Sharo.
Na nini?
Nisaidie na nini? Siongee Sara.
Nisaidie na
Sodo. Hiyo tu.
Ati sodo. Sharo, hapana.
Hapana Magi, cheki.
Hakuna Sharo, hapana. Hakuna.
Magi, cheki. Ngoja tumsaidie tu kwa leo.
Kwa leo.
Next time atajisort.
Sawa, acha ikue kwa leo peke yake.
Sawa.
Sawa.
Sara, nakusaidia tu kwa leo. Next, jisort. Sawa?
Next unafaa
Sawa Sharo.
Wacha nikuletee.
ujipange, si ati kila siku nakuja ukiombaomba, unasikia?
Ni sawa Magi.
Unafaa ujipange mapema, si ati kila siku nakuja kuombaomba.
Cheki. Tena nakupea moja. Usidhani naweza kupea yote. Ni moja tu. Na next, jipange.
Na hii unapewa na masharti, lazima uingie ligi yetu, la sivyo.
Ligi lazima utaingia.
Hapana.
Sawa?
Ni sawa Sharo.
Haya. Lakini nilikuwa namsindikiza Magi, wacha niingize hii stuff alafu tuendenge, sawa?
Tunaweza ishianga tukienda.
Mningoje.
Sawa, tumekungoja.
Wacha niwasindikize, ni vile nilikuwa nasindikiza Magi. Sawa?
Sawa.
Lakini ligi lazima uingie, sawa?
Hiyo lazima uingie.
Sawa.
Hawa hadi.
Saseni.
Ah.
Ni aje sita.
Nimetulia tulia tu hapa.
Baba.
Sara, haraka ni za nini?
Vipi?
Poa sana.
Baby.
Huyu anaitwa Jose, Andrew and then Salfa.
Karibu.
Naitwa Alpha.
Andrew ndo wangu.
Na huyu ni wangu.
Mwenzetu ana hang, imagine. Alpha ni aje? Hivyo tu.
Wewe si uende tu uongee na yeye huko.
Sina shida.
Hebu mchapie mazee.
Alfa hadi wewe acha kutuangusha.
Sawa. Alpha.
Aje.
Nimekuletea Sara kilo. Amekubali.
Acha.
Na nakwambia ukweli.
Ndio hivyo.
Sawa, acha mimi.
Nyi muendelee kubonga, si tukiendaga na Andrew, sawa?
Sawa.
Poa.
Oya Mose na Andrew.
Oya.
Tutachekiana baba.
Safi safi.
Fiti fiti kimoja.
Nyi fikeni.
Haya.
Acha nizidi hivi.
Tutabonga baadaye, sawa?
Oya.
Haya, sawa sawa.
Alpha, usiniangushe, sawa?
Oya, si twende.
Nakuja.
Twende twende, time mbaya.
Alpha, acha mimi usiniangushe.
Sawa sawa. Kuaminia. Sara. Niaje?
Poa.
Ni venye umeambiwa naitwa Alpha, si ndio? Alafu kuna story nilitaka kubonga nawe kidogo.
Story gani Alpha?
Story zako za home. Nazijua. Najua venye mnababaika huko, najua shida zako, budaka hizi manage vitu fulani kukupatia.
So
Alpha, unaweza kuwa unajua story yangu lakini naogopa babangu.
kuna venye tu mimi nitacheza kivyangu. Alafu si ama beshte yako amekupeanga stuff fulani hapo. Nadanganya.
Hapana.
Sana dai niende nikubaie ingine nita.
Hey, Alpha huko town ndo penye babangu anafanya kazi, anaweza niona.
Nitajua venye mimi nacheza kimimi. Ama unaweza baki tu nyuma, mimi niingie shop nikubaishie hiyo kitu. Alafu kitu yote utakuwa unataka unaniambia tu. Si unaelewa?
Alpha, ni sawa tu lakini ni sawa tu basi.
Cheki, si twende town basi mimi nikubaishie hiyo stuff.
Ni sawa tu basi. Nilikuwa nasema uweze kunisaidia 50 bob niende ninunue soda kwa zenye ulinibuyia last time zilikuwa zimeisha.
Yes. 50 bob peke yake. Na si unajua already nilikuwa nimeshanunua ziko huko kwa keja.
Kwa keja?
Eh.
Ah, Alpha hapana.
Cheki, kama tuende.
Haiwezekani.
Sara, twende nikupatie sasa.
Hapana, Alpha siwezi enda kwako. Babangu akuja kugundua italeta shida kubwa.
Nitacheza tu kimimi. Twende nikupatie ziko huko mingi.
Ah, siwezi enda kwako. Babangu akuja kugundua itaniletea shida.
Sara, nitacheza tu kimimi. Twende nikupatie ziko huko mingi.
Hapana Alpha.
Cheki Sara, utachukua ama utaki?
Ah.
Kuja tuende. Hii ni time tuna waste hapa please. Twende.
Sawa tu.
Nitacheza, nitajua venye nitacheza. Budaka atajua, sawa? Eh?
Sawa.
Eh. Come tuende.
Alpha hapana, babangu ataleta shida.
Cheki. Zile vitu ziko huko kwa nyumba, ziko huko kwa keja mingi sana.
Hapana Alpha, babangu ataleta shida.
Cheki, unataka ama utaki? Twende.
Sawa tu.
Cheki, unataka ama utaki? Twende. Hizo vitu ziko huko mingi sana wewe. Cheki, Sara ingia.
Ay, Alpha hapana.
Cheki, ingia bana.
Ay, hapana, si imekuwa nikuja nyumbani, silete tu nichukulie hapa.
Zile vitu ziko hapa mingi. Kuja uchukue, kuja ujionee ziko hapa mingi bwana.
Alpha, si ilikuwa nikuje nichukulie nyumbani, silete tu nichukulie hapa.
Basi kuja ujionee ziko hapa mingi, haina haja venye naweza leta hapo. Uweze hata ingia kwa keja yangu. Come tuende. Zile vitu ziko hapa mingi, ona tu. Ingia bwana, ingia. Kaa hapa, kaa hapa. Cheki, simama.
Kwanza achana na mimi.
Simama bana.
Alpha, achana na mimi.
We, Sara bana, Sara.
Ah, mimi sitaki. Achana na mimi, sitaki.
Itabidi, Sara bana. Acha kelele, unapigia nani kelele?
Ah, sitaki.
Unapigia nani kelele wewe? Sara, unapigia nani kelele? Ai. Nitakupiga kofi wewe, nitakupiga kofi.
Kijana yangu.
Naam mama.
Unaona hiyo shamba yenye nitokea hapo kwa fene hiyo ikiteremka huko hivyo?
Ah.
Hiyo shamba nataka ulime yote umalize. Kama jirani anakuja akute kama umemaliza yote.
Mama, mvua ikianza kunyesha hiyo shamba tutalima yote. Najua ni kubwa. Acha tungoje mvua ikianza kunyesha tutaweka watu walime alafu tupande mahindi. Umesema kuanzia kwa ile ofene mpaka huko chini.
Ndio.
Huko ndipo penye mlikuwa mnalima kitambo.
Yeah.
Sawa. Na mama, siku hizi shida ya Sara ni nini? Naona ni kama anakuwa mgonjwa kila wakati.
Sara ni mtoto mwingine anakuja, mjukuu anakuja mwingine.
Hmm? Mjukuu? Sara. Sara. Sara, yani umeanza kufanya
Wewe mtoto wa kijana wewe.
Mama. Mama.
Waje wewe.
Mama. Mama.
Wewe nikikukanya wasi kusikia wewe.
Mama.
Wewe ni mtoto
Yaani
Wewe achana naye, achana naye, achana naye kabisa.
Sara, yaani unataka
Pole baba.
Kusikia maneno yangu nikikukanya usikii wapi na ukakanya wewe. Nikikukanya huwezi kusikia. Nikukanya hasa huyo.
Baba pole.
Mama, mama, ah,
Alikuwa anapita hapa chakula nikukanya. Nikukanya mpaka ume.
mama.
Usimpige,
Mama.
Baba pole.
Pole ya nini?
Lakini baba.
Lakini nini?
Sodo.
Sodo? Sodo. Soda. Soda.
Baba.
Nini?
Habari asubuhi.
Mzuri.
Nilikuwa naomba shilingi 50
Shilingi 50 saizi asubuhi ya kufanyia nini?
ya kununulia sodo.
Soda? Wewe utataka niwatafutie pesa wewe na nyanyako ya kuwalisha ama ya kununua soda saizi asubuhi?
Nyamaza, wacha kulia. Nyamaza. Nyamaza.
Toka nipite.
Afande Juma, hii maneno ya corona inaleta shida sana hii Kenya.
Nakwambia hii shida imekuwa mingi. Unaona hivi juzi vijana wanatusi sisi.
Hao vijana lazima tuwakamate.
Lakini nishika hao sura.
Ulishika mmoja?
Kwanza achana na hao vijana. Unakumbuka ile mama?
Ule mama wa juzi ule mnene?
Leo mama mnono kama nguruwe lakini anakimbia mbio kama swara.
Huyo ni mchawi.
Hiyo mama.
Huyo mama anatoka mbio sana.
Lakini ulijua mahali alienda?
Hata sijui kulikuwa na mtaro.
Yaani huyo mama venye alijikinga hapa kwa ukuta duka hata sijui aliendea wapi.
Sijui kulikuwa na mtaro mahali ama ni mchawi. Huyo mama, ai.
Anataka kutisha sisi serikali lakini hataweza.
Anatisha hataweza, ni lazima tumkamate.
Mimi nilimshika. Si ni wewe mwenye anauzanga hapo pombe?
Ni huyo. Mama anaogopesha serikali.
Lakini yeye hawezi sisi.
Hawezi.
Tutakabiliana na yeye tu.
Tutamuonyesha serikali ndio kusema.
Sisi ndio serikali.
Yeye hawezi tutisha hapa.
Habari ya wakubwa.
Nzuri sana mzee.
Mzuri sana. Wewe songa nyuma.
Songa nyuma mzee.
Kwanza wapi mask?
Nataka kuona mkubwa.
Unajua anaweza tupa wewe ndani sasa.
Mkubwa gani? Kwani sisi ni wadogo?
Mkubwa mgani mnene mkubwa mkubwa akienda wapi?
Mkubwa chief.
Chief.
Chifu unataka
Kwanza enda vaa mask. Mask iko wapi?
Toka songa nyuma, enda vaa mask
Namalizana tu.
Kwenda vaa mask.
kwanza. Toka unataka kuambukiza mkubwa wa corona. Enda vaa mask.
Kwani mzee upata uko na mask lakini unakuja kupima serikali bangi, si ndio?
Siku hizi mfuko ndo zinavaa maski.
Kwanza unadharau serikali, sisi tumevaa mask, wewe unakuja hapa bila mask, si ndio?
Nataka kuona mkubwa tu, acha.
Mkubwa. Kuna shida gani?
Ni shida tu ya nyumbani yangu huko.
Sasa shida yako ya nyumbani unaletea hapa serikali, si ndio?
Tuambie shida.
Yeye ndiye anaweza nisaidia.
Kwani sisi hatuwezi kusaidia?
Kwani sisi hatuwezi saidia wewe? Sisi sio serikali.
Umetuchukua aje?
Acha nione tu chief, tafadhali.
Haya, lakini usimalize huko masaa mingi.
Unaona yeye haraka.
Asante.
Unajua time ya ngapi uko karibu kufika?
Sawa sawa.
Karibu, karibu. Mzee Opata.
Yes.
Habari ya siku?
Nzuri sana.
Karibu kiti.
Asante.
Na sasa hata mzee Opata maji ulileta last time bado yako.
Sijaleta maji leo.
Una nini leo mzee Opata?
Niko na shida huko nyumbani.
Shida? Shida gani?
Sijui kama unamjua msichana wangu Sara.
Namjua Sara, namjua vyema. Kuna shida gani Karo?
Hapana.
Shida ni gani?
Ni Sara ni mjamzito.
Mjamzito? Mzee Opata umeacha mtoto akakuwa mjamzito, unaacha mtoto anarandaranda wakati huu wa corona, alafu unakuja kuna Okay, sasa nikusaidie vipi?
Mtusaidie tu.
Nikusaidie kivipi? Mimi nichukue jukumu la mjamzito wa ujauzito wa Sara?
Hapana.
Nifanye nini?
Nilikuwa naonelea ni wazo langu
Kama nyinyi serikali mtusaidie wakati mnagawa chakula.
Chakula na Sara kuwa mjamzito yaingiliana kivipi?
Si chakula tu.
Ni nini?
So mngetusaidia na soda at least.
Sodo?
Naam.
Sasa wewe mzee Pata unataka kuniambia wewe huwezi chukua shilingi 50 ukanunulia mtoto sodo? Hali hata ikiwa ngumu, soda ya shilingi 50 huwezi kumnunulia mtoto?
Mapato ndio magumu.
Mapato ni magumu hadi huwezi pata shilingi 50 ya kununulia mtoto sodo.
Unajua ni lazima mimi niuze maji, nitoke nyumbani niende niuze maji kwa town. Na pesa yenye napata huko haiwezi nisaidia mimi nilipe ama ninunue chakula ya kuwalisha Sara na nyanyake huko nyumbani na ninunue hizo vifaa. Sasa ndio ningeomba nyinyi kama serikali at least mtusaidie na hizo vifaa, inaweza kusaidia watoto wetu huko nyumbani.
Nakuelewa, you have a point somewhere. Lakini hata hivyo mimi ninafaa kukuweka ndani wewe Mzee Opata.
Hapana.
Maana wewe ukamwachilia mtoto wako kaenda karandaranda, ni jukumu lilikuwa la kwako. Lakini nimekusikiza na kama serikali tumekusikiza, tutalitilia maanani jambo lako.
Nashukuru.
Sana.
Wakubwa, asante, nimeshukuru.
Haya, ni sawa.
Umeshaona mkubwa?
Nishamalizana naye.
Sawa. Saa hii ni masaa ya kazi, usisahau. Ukichelewa kwa njia sisi tukikupata hatutajua tunakujua.
Ah,
Tutadili na wewe, tutanyorosha wewe kabisa.
Asante.
Sawa?
Haya.
Mama tutapiga. Hiyo mama tutanyorosha.
Wakazi wa Lungalunga, hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Leo hii tumefika hapa kwa ajili ya shida ambazo mmetulilia na kwa ajili ya mzee Opata pale tumepata wazo kana kwamba kuna wasichana wetu ambao wanateseka, na hivyo basi tumekuja na vifaa pale ambavyo ni vya wasichana pamoja na mahindi kwa ajili ya wakazi wetu. Na miongoni mwetu tumekuja na Mheshimiwa Vidonge ambaye yuko hapa kwa ajili yetu. Namkaribisha Mheshimiwa Vidonge aweze kuzungumza na wakazi.
Asante sana Madam Chief kunikaribisha.
Karibu, karibu.
Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa kunikaribisha katika kijiji chenu. Manake kijiji hiki pia ni pamoja na vijiji vingine na iko katika miongoni mwa wodi ambayo naiwakilisha, wodi ya Sianda. Si ni ukweli? Sasa hapa tulikuwa tumewatembelea kidogo na kitu kidogo venye alikuwa amesema. Tulikuwa tumetembea na mahindi kidogo tuwapatie, mpatie watoto wetu wapate chakula kidogo. Na pia hapa chifu wetu ametubebea sanitary pads. At least tupatie watoto wetu pia wasichana wasikose ile tabia mzuri, wasikose ile usafi yenye tunatarajia katika nyumba zetu. Sawa sawa. So tunajaribu kufunika ile uchafu na kuwafuga kutokana na magonjwa ya zinaa, sana sana ujauzito. Itawasaidia sana wakati huu wa korona, si ni kweli?
Kweli.
Tuwatunze watoto wetu mpaka watakaporudi mashuleni. Sawa sawa. Nimewashukuru sana kwa kunikaribisha katika kijiji chenu. Asanteni.
Asante. Ningeomba akina mama tutie foleni hapa na wazee tutie foleni kule.
Pole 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 pole, msikosane kwa ajili ya chakula.
Akina mama utatoka hapa na sodo na pamoja na gorogoro moja ya mahindi. Wazee tutaondoka hapa na gorogoro moja ya mahindi. Mama,
Pole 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 pole.
tafadhali wananchi, tuwe na heshima. Ukipata chako kidogo uondoke ili wengine pia waweze kupata
Sijali, kila mtu atapata.
Ni kidogo. Ni kidogo.
Tosha, tosha.
kidogo, ndio wengine pia wapate,
Hey, ni familia bibi wawili.
Wenzako pia, hiyo ni ya
Bibi wawili.
wenzako pia wapate.
wawili sasa.
Mheshimiwa, kura yangu uko nayo mheshimiwa?
Mzee, ndio hiyo,
Asante sana, nimeshukuru.
kidogo kidogo ndiposa wengine pia wapate.
Kia mimi nimekuwa ndani.
Mzee, enda ukule chakula ushibe.
Mzee, enda ulishe watoto, enda ulishe watoto. Kijana, enda nyumbani, enda nyumbani mzee.
Pelekea mama.
Ulikuwa wapi?
Ongeza bwana, niko na watu wengi.
Watoto wengi.
Asante mheshimiwa.
Kijana mdogo kama umepata bibi wangu.
Hata nataka bibi watatu.
Imagine hii safari ya corona. Mnakumbuka vile tulidhani ni rumors, tulidhani ni oversea, mchinku na muwhite. Sasa saa hii tuna oversea with lot of uncertainty kama overseer, na si madem kusema z ndio noma. Gava ilikuwa inatusort, lakini saa hii ni kujisort. Cheki, si kwa ubaya, haya madhila ni reality. Uzazi wa korona.